Nikiwa kwenye muktadha huo huo, mtazamaji, mkufunzi wa Harambee Stars Benni McCarthy atakosa huduma za wachezaji watatu wakati timu hiyo itakapozindua kampeni yake ya kundi A ya michuano ya CHAN itakayong'oa nanga Jumamosi hii katika mataifa ya Kenya, Tanzania na Uganda. Wachezaji Brian Musa, Mohamed Bajaber na Swalesh Pamba hawatajumuishwa kikosini kutokana na sababu mbalimbali, wakati timu hiyo ya Bunge FC hii leo ilimotisha Harambee Stars kwa kuikabidhi shilingi milioni 1. Kenya itazindua michuano hiyo ya CHAN dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jumapili, kisha itamenyana na Morocco, Angola na Zambia.
We had the medical reports from all the players. We did medical testing of our own, and then we found out that there was also a slight problem with the heart of one of the players, Pamba Swale, of a defect. So, cautious reasons, we first need to find out from the medical department, from CAF, what to do in this situation. Is it a critical one, or is it a one that could jeopardize the player's career, his future moving forward? My head's as big as a watermelon. It's pretty big because I think everyone's worked really hard and well, and I think it's a little bit unfair that you can only pick 11 players to start the match. But yeah, that's FIFA rules, CAF rules, the rules of football. You have to field 11 players, so I guess you're not going to be able to make everybody happy because so far everyone has given me total respect and their hard work and everything that you can ask from a player.